Adabu za saumu zile ambazo ni za sunna. Minha, miongoni mwa hizo adabu, as-suhur, ni kula daku. Wewe unayefunga jitahidi kula dako fi akhir layl, mwisho kabisa karibu na alfajiri. Ile ndiyo sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sumia bidhalika, imeitwa kwa hilo, liannahu yaqau fi sahari, kwa sababu inakuja wakati wa ule karibu na nyota kuchwa, inakuja karibu na nyota kuchwa, ndio maana ikaitwa nini? Dako. Waqad amara an-nabi sallallahu alayhi wasallam bihi faqal tasaharu fa inna fi suhuri baraka, kuleni dako, hakika katika kule dako kuna baraka. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim, amepokea hadithi Imam Bukhari na Muslim. Ndugu zangu, baraka ni kitu anakitafuta mwanadamu ambacho Allah amekificha. Sasa katika nini? Katika dako kuna kitu kinaitwa baraka. Jitahidi kula dako ili upate baraka. Asema wa ana Amr ibn al-As radhiyallahu anhu anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Amr ibn al-As raza Allah zimwendee, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, faslu ma baina siyamina wa siyamu ahli alkitabi akalatu sahari, tofauti baina ya saumu yetu sisi na saumu ya watu waliopewa kitabu ni kula dako. Waliopewa kitabu hawali dako, sisi tunakula dako. Bali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema neema suhuri almu'min atamru, neema ya dako ya mu'min anayekula tende. Na hii ni baada ya vile vigawanyo, baada ya kula wakati wa karibu na alfajiri, pata tende zako mbili tatu na maji au na maziwa. Hakika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema ile ni neema. Na ndugu zangu, dako aliyokula Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni ya kuchelewa, yani ilikuwa ni karibu kabisa na alfajiri. Angalia hadithi ya Zaid ibn Thabit asema tasahara anna Rasulullah tasahara falamma faragha min suhuri, yani anna nabiy sallallahu alaihi wasallam wa Zaid ibn Thabit tasahara, Mtume na Zaid ibn Thabit walikula dako. Falamma faragha min suhurihima, walipomaliza kule dako, wa dukhulihima, na kuingia kwao, kama nabii sallallahu alaihi wasallam aliingia moja kwa moja Mtume kwenye swala. Yani wanatoka kitendo cha kutoka kwenye dako na kuja na kuingia moja kwa moja kwenye swala. Kisha kulna li Anas, Anas tukamwambia, kam kana baina fara'ihima min suhurihima wa dukhulihima fi salah, kiasi gani kilikuwa baina ya kumaliza dako na kuingia kwenye swala ya alfajiri? Qala qadaruha qadra ma yaqra'u ar-rajulu 50, yani 50 aya, kiasi cha mtu kusoma aya 50, kama vile walmursalati urfa fal'asifati asfa wannashirati nashra falfariqati farqa, kiasi cha namna hiyo. Yani hizi aya hivi zifike 50. Zikifika aya 50 basi Mtume kuna kimio na anaswali. Kwa hiyo vyema zaidi dako ichelewe. Namba mbili katika adabu asiyami almustahabba, adabu za funga zilizosuniwa, taajilu alfutur, ni kufanya haraka kula nani, kufungulia haraka. Idha tahaqqaqa ghurubu shams, pindi jua linapozama tu fungulia ndugu yangu, usikae usiendelee kuwa na saumu na wakati jua limezama. Lima rawa Sahal ibn Sa'd radhiyallahu anhu anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala la yazalu nasu bikhairi ma ajjalu alfitra, hawatoacha watu kuwa kwenye heri pande watakapokuwa wanafanya haraka kufungulia. Jua likizama tu basi, sio unasubiri mpaka usiku jua linazama, unaambiwa yale mawingu ya njano yapotee, mawingu mekundu yaanze kupotea, ndo hiyo ni isha, hiyo si magharibi. Kwa hiyo tujahidi kula dako mapema.
Yani nini, nani kufungulia mapema linapozama jua tu, jitahidi kufungua. Namba tatu, kathratul qiraati wa dhikri wa dua wa salati wa sadaqa. Tukithirisha katika adabu za aliyefunga, azidi kusoma Qur'an. Soma Qur'an ndugu yangu, wa dhikri, leta dhikri, wa dua, muombe dua Allah. Ni umefunga, dua yako ina thamani kubwa, mwelekee Allah. Wasalati, na kuzidisha swala za sunna zizidi, za faradhi kama kawaida, za sunna zizidi. Wa sadaka, na kukithirisha sadaka. Angalia, fa fi sahihain an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, katika sahihi al-Bukhari na Muslim, hadithi Abdullah ibn Abbas razi za Allah zimwendee, asema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ajwada an-nas, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mkwasi, yani ni mtu mwema zaidi. Wa kana ajwadu ma yakunu fi, na wema wake ulizidi ndani ya Ramadhan. Hina yalqahu Jibril, alipokuwa Mtume akikutana na Jibril, fayudarisuhu alquran, Jibril anamsomesha Quran. Farasuli sallallahu alayhi wasallam hina yalqahu Jibril, Mtume wakati alipokuwa anakutana na Jibril, ajwadu bil khair, alikuwa ni mwema wa kutenda kheri, min rihil mursalati, kuliko upepo uendao mbio. Akhraja al-Bukhari wa Muslim. Ndugu zangu, tunatakiwa tuwe wema zaidi ndani ya Ramadhani. Waljamu baina siyami wa it'ami wa huma min asbabi dukhuli aljanna, kuchakuwa umefunga na huku unalisha watu ni sababu za wewe kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumalizie hii hadithi ambayo inaonyesha umuhimu na ubora wa kufanya sadaka ndani ya Ramadhani wakati umefunga. Wa fi sahihi Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala man asbaha minkum al-yawma sa'ima, Mtume siku moja anawaambia masahaba, ni nani leo ameamka hali ya kuwa amefunga akikusudia funga ya sunna? Fakala Abubakar ana, qala Abubakar akasema mimi nimefunga. Kisha Mtume akasema faman tabaa minkum al-yawma janaza, nani leo amefuata jeneza? Qala Abubakar ana, akasema Abubakar mimi nimelifuata jeneza kabla ya kuja salati ya subuhi. Qala faman at'ama minkum al-yawma miskina, ni nani hii leo amelisha maskini? Qala Abubakar qala ana, Mtume anani Abubakar akasema mimi nimemlisha maskini. Famana, kisha akasema faman ada minkum al-yawma maridha, ni nani leo ametembelea mgonjwa kwenda kumuona na kumjulia hali yake? Qala Abubakar akasema ana. Qala Nabii sallallahu alayhi wasallam majtama'at fi mri'in illa dakhala aljanna. Haya mambo tuliyoyasema yote mtu akayafanya kwa wakati moja na kwa siku moja akakaa pamoja kwake, hana malipo mengine isipokuwa ni malipo ya janna. Ndugu zangu katika imani, tumebakisha adabu mbili tatu kiasi, tutakuja kuzimalizia katika wakati ujao. Kikubwa zaidi ndugu zangu ni sisi kujielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, jaribu kufunga funga ya kuaga.